Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayoposti. Na leo nimewaletea recipe nzuri na rahisi sana, mtu yoyote anaweza kutengeneza akiwa nyumbani. Ni aina ya keki ya mayai mawili nzuri nzuri na yenye mchambuko, mashallah. Kwa yoyote atakayejaribu hii recipe, usisite kunitumia kwa Facebook, Instagram ama WhatsApp, popote pale ambapo utakuwa na urahisi nao. Tafadhali tuendeni moja kwa moja kwa mahitaji yetu ili tuweze kutengeneza keki yetu kwa haraka sana. Mahitaji yetu tutahitaji siagi nusu kikombe ambacho nimetumia ni 125 ml. Nimetumia measuring cups. Pia tutaweka sukari 125 ml, yani kipimo cha sukari utakachoweka hakikisha unaweka hicho hicho cha siagi. Na kama hauna Blue Band unaweza kutumia mafuta pia, haina shida. Blue Band, siagi au mafuta. Tutaweka mayai mawili. Baada ya kuchapa mchanganyiko wetu na kuona umebadilika rangi, tutaanza kuweka yai moja baada ya lingine. Na sio lazima utumie hand mixer, unaweza kutumia mchapo na ukapata kitu safi na kitu laini vizuri. Kwa hivyo usiseme mimi sina hand mixer, na kuhakikishia fanya na mchapo, utaona matokeo wewe mwenyewe na utapenda. Na baada ya hapo utahitaji maziwa 250 ml. Samahanini hapo niliweka unga wangu msijali. Kwa hivyo na unga tutahitaji vikombe viwili ambavyo nimetumia 250 ml. Kwa hivyo itakuwa 500 ml. Nataja hivyo manake yani vikombe vyangu vimeandikwa hivyo, siwezi kutaja kitu kingine. Kwa hivyo baada ya kuweka maziwa na unga wetu tutachanganya vizuri na tutaweka flavor. Flavor unaweza kuweka flavor yoyote, mimi leo nimetumia ya vanilla na nimeweka kijiko cha chai. Unaweza kutumia flavor yoyote ile ambayo unaipenda. Kwa hivyo utachapa vizuri kama ninavyochapa mimi. Kama hautumii hiyo hand mixer, utachanganya vizuri na mchapo wako, changanya vizuri mpaka usione mafumbo, na mchanganyiko wako unafaa uwe kama huo wangu. Chukua baking tray yako ama baking pan yako paka mafuta au siagi, alafu nyunyizia na unga juu kama hivyo nilivyofanya. Na ukifanya hivi inasaidia sana, yani keki yako haiwezi kushika chini, itatoka vizuri vizuri bila kusumbua. Na unafaa uigonge gonge ili uweze kutoa upepo wote ambao uko hapo ndani. Na keki yako unafaa uibake kwa lisali moja, yani dakika 50 mpaka lisali moja. Ila kwa leo mimi nimebake kwa lisali moja kwa sababu nimetumia moto mdogo sana, yani sikutaka keki yangu iungue. Na kama kawaida keki yangu mimi huwa naipika chini, ikishaiva ndo naipika juu. Kwa hivyo kwa upande huo inategemea na oven yako. Na kama hautumii oven unatumia mkaa, basi hakikisha yani moto wako usiwe mwingi sana chini wala juu. Hivyo utapata keki nzuri na yenye kuchambuka. Kama mnavyoona keki yetu tumeitoa sasa kwenye oven. Hakikisha unaiacha kama dakika 5 hivi, alafu unaitoa toa kando kando, na baada ya hapo utaitoa yani kwenye chombo chako cha kuoka, uweke kwenye sahani yako, alafu utafinika mpaka ipoe vizuri. Kwa nini tunafinika? Tunafinika kwa sababu keki yetu izidi kuwa laini. Unatafuta tu taweli yoyote ambayo ni safi unafinikia. Mashallah, mmeona hakuna kitu kilichobaki hapo, yani hatukusumbuka kutoa keki yetu. I hope hapo mmeelewa ni kwa nini tumeweka mafuta na unga ama siagi na unga. Tafadhali kama ni mgeni kwa hii channel usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Na hapo juu paliungua kidogo, nilikuwa nimezubaa. Lakini kitu muhimu cha kushukuru kuwa sikuzubaa sana, kwa hivyo tumepata keki nzuri nzuri. Hii unaweza kuiweka ndani ya siku 2, siku 3, watoto wakaendea nayo shule, ama hata mkanywa wenyewe na chai, vyovyote vile unaweza kunywa na juice, yani chochote kile. Kama mnavyoona mashallah, mchambuko wa hali ya juu. Kama unapenda keki yako iwe haina rangi nyingi, basi hakikisha wakati unaichoma juu ama unaipika juu, unaitoa kwa uharaka. Keki yetu ndio hiyo kama ilivyo, yani laini laini sana. Thank you so much for watching this video. Please subscribe. Bye bye.